Na mtazamaji, tunaendelea na baada ya kama dakika kama 10, 12 hivi itakuwa tunamwambia waziri asante, lakini kama tulivyoelewana mimi na yeye ni kwamba swala la utalii linahitaji wiki, alihitaji siku moja. Kwa hiyo tutakuwa naye sana hapa maskani katika siku za usoni ili tuyazungumze mengi, manake ni masuala mengi ambayo yako katika wizara yake na lazima Wakenya wayafahamu, watoe maoni yao kwa pamoja tuimarishe wizara hiyo. Tuje katika swala moja limezungumziwa kutoka Nyeri ambayo ni muhimu sana tuweze kuliepuka, ambayo ni swala la product development kama nakumbuka vizuri. Hebu lifafanue zaidi mipango mlionao, maana watu wa Nyeri wamesisitizia hili.
Asante sana. Nimemwangalia yule mwanadada na kwanza nimshukuru kwa kuongea vizuri sana. Na nimwambie nitakuja Nyeri kwa sababu unajua huko ndo Dedan Kimathi alitoka pia, na hiyo pia iko kwangu. Ningependa kusema mambo ya product development iko katika wizara yangu na tunaifanya under KTB Tourism, Kenya Tourism Board. Pia tunaifanya under Tourism Research Institute. Na jambo moja ninafanya ni kwamba kwanza ni ile mapping. Na vile nilikuwa nataka kuwashukuru kwa sababu wale kama serikali ya ugatuzi wamejua sehemu yao katika utalii. Na ndio maana unaona kile kitabu walichokiinua pale wameweza kudocument na hiyo mambo mengine. Sasa kufikia hapo ninapokuja ama hizi saga zangu zikija, sitaangalia zile product walio nazo wazipackage vizuri, tusimarket nje. Na mimi kama vile nimesema mkakati niko nao ni circuits. Kwanza tuna circuits tunaiziita za Kenya ni 8. Kuna Pwani, kuna Western, kuna Central, kuna North, Northern na kuna Nairobi na kuna Southern na Eastern. Sasa hizo, bali na hizo ni zile zilikuwa wakati hatukuwa na serikali za ugatuzi. Sasa hivi mimi naweka zile circuit za county. Wakati ninalete mtalii aweze kukaa pale kwa county ya Nyeri siku 4, hache fedha pale. Lakini si mtalii. Alafu nikimaliza na hiyo ya county, ndio maana nita develop hizi product kupitia hizi KTB, TRI na TRA ambayo ni Tourism Regulatory Authority. Nikimaliza hiyo ni si market. Nikimarket watalii wakija wakaa pale. Then pia ni connect circuits za county venye zimekaribiana. Mtalii akitoka Nyeri anaweza enda Nyandarua, anaweza enda Kirinyaga. Ndio sasa ikuwe ni circuit ya pale Central Kenya. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ninafanya ku develop the circuits, na pia hizo product tunazi develop. Na pia nichangie hapo niseme kuna lile swali lilitoka Pwani kidogo likasema zile mahoteli zimeinuka saa hizi hazijakuwa star rated. Ningependa kusema wakati niliingia nilipata hakukuwa na committee board ya kufanya hiyo maneno. Nilichukua tu miezi 4 na nimeweka board na imeanzia mwezi uliopita na Embu County, kwa sababu niliulizwa na governor wa Embu kwa sababu ya madaraka, na wameweza kustariti, na saa hizi nimewapea fedha katika wizara yangu na wanaenda Kenya mzima sasa wa star rate. Mambo ya Airbnb.
Naam, tukumalizia maana muda unasonga.
Airbnb ni lazima tuilete na tuko na mikakati sasa, tumeiangalia yote, tumeenda South Africa tukaona vile wanafanya mambo ya Airbnb, na hiyo tunailete kwa sababu hao ni wanabiashara na wako katika sekta.
Naam, kwa dakika moja nitakuzungumzia maskauti kabla niondoke, maana maskauti wameuliza hapa karibu 5,000 kama sikosei walisimamishwa kazi baada uliingia ofisini, wanauliza je, kazi yao ndio mbasi ama watarudi kazini? Kwa kumalizia.
Asante sana kwa hilo swali limechipuka mara nyingi hata wakati nilikuwa hapa, lakini kwanza nilijibu swali lilikuja pale mbeleni. Adventure, Kenya imekuwa rated number 1 in Africa for adventure as an adventure destination last week and number 10 in the globe as an adventure destination. Lakini ikirudi pale kwa ndugu zetu, kwa sababu hii serikali ni ya watu, lazima tuinue wale walio chini. Ningependa kusema kwa bahati mbaya hii ilikuwa ni mradi ulikuwa umeletwe na fedha kidogo zilizowekwa zilizotolewa kwa ajili ya COVID. Na wakati ilikuja kuisha ilikuwa miezi 6, lakini ikasongeshwa songeshwa kwa sababu pia nayo COVID ilichukua miaka 2, ikasongeshwa kidogo, lakini zile fedha zikaisha. Lakini jambo ningependa kuhakikishia ama scouts ni kwamba wakati tutakuwa tuna recruit, na nipende kuunganisha hilo na ule wa Taita amesema, na nimesema hiyo mikakati ndio nimeweka. Wakati nina recruit wale watu wako karibu na bunga za wanyama, kwa sababu scouts najua walitoka kule, tutakuwa tukiwapea nafasi kwanza.
Naam.
Ndio waweze kuangaliwa, alafu wanachukuliwa ndio waweze kuingia. Lakini kama vile nilisema, kulikuwa na kosa pale, wangetayarishwa, wangegraduatiwa, wale walionekana wafanyi bidii wangekuwa tayari wameajiriwa kwa kipindi kile, lakini halikufanyika. Lakini hatusemi maji ikimwagika asoleki, ni kweli, lakini hii yetu tutayazola.
Shukran sana, shukran sana, asante sana, asante sana waziri kwa muda wako.
Asante.
Na bila shaka tumezungumza japo nafikiri kama robo tu yale ambayo yapo katika wizara yako, lakini asante kwa muda wako, na kama tulivyoahidiana, wacha nikupe muda ukapambane, alafu tutarudi tena studioni ili kuyazungumza mengi kuhusiana na utalii katika wizara yako. Kwa kweli alikuwako Waziri Penina Malonza ambaye ametutendea haki kuanzia mida ya saa 4 mpaka sasa hivi saa 6 kasorobo. Na kama unavyojua, huwa tunapata maoni kutoka sehemu tofauti tofauti. Tukiondoka tu tupate kile ambacho Boniface Baraza alikuwa ametuandalia.
Moja kwa moja toka Samburu Lodge, viungani mwa mji wa Maralal, gatuzi hili la Samburu, kudadavua swala zima kuhusiana na jinsi sekta ya utalii ilivyoathirika kutokana na ukosefu wa usalama. Na ifahamike kwamba kando na gatuzi hili kufahamika kwa masuala mazima ya ufugaji, uhalifu unaofanikishwa na majahili wa wizi wa mifugo, hivyo kutatiza usalama wa wenyeji, gatuzi hili pia linajivunia masuala mazima ya utalii. Japo sitaki kusema sana, tunaungana naye afisa mkuu mtendaji, samahani, afisa mkuu katika sekta ya utalii ama wizara ya utalii kaunti hii. Mwanzo jitambulishe, na kando na kaunti hii kufahamika kwa masuala mazima ya wizi wa mifugo, je, mnajivunia nini ijapo katika masuala ya utalii?
Asante sana baraza. Tumeathirika pakubwa sana kwa ukosefu wa usalama hapa Samburu kwa sababu tuko kwanza tuko na lodges ambayo tunaita Samburu National Reserve. Samburu National Reserve have been the bread, the source of revenue, the source of employment to Samburu people. As we speak, because of banditry and also insecurity, more than 10 hotels have been closed, more than 200 jobs have been lost, and people have no job. More so, we have been receiving so many tourists coming to our county. Annually, probably we are receiving approximately of 700 million per year in terms of revenue and bed charges. But due to insecurity, we are currently operating as below 300,000 a year.
Waziri wa utalii nchini wa serikali ya kitaifa Penina Malonza yumo studioni anakutazama kwa sasa. Ungetaka aangazie masuala yapi kuhakikisha kwamba sekta hii ya utalii inaboreshwa na inafufuliwa vilivyo?
Asante sana baraza tena.
Zungumza naye.
Na waziri, asante sana. Kitu ya kwanza kuboresha utalii Samburu, security for both the people and also the visitors is a priority. Secondly, marketing of Samburu new destinations and our national reserve, the Samburu National Reserve, the Maralal Sanctuary, beads for our ladies here. You can see we are called the butterfly people. We also need to see their marketing, the trade enterprises.
Pengine wewe binafsi ungeomba serikali ifanye nini kuhakikisha kwamba sekta ya utalii inafufuliwa kaunti hii ya Samburu?
Ili sisi tunaomba hapa kaunti ya Samburu watutafutie amani, kwa sababu bila amani hakuna kitu chochote inaweza fanyika.
Naam, asante Rashid kwa sababu muda umetupa kisogo. Ndio maswala unayoibua maswala komavu kwamba maathirika pakubwa kutokana na ukosefu wa usalama. Hivyo sekta ya utalii, usalama ukiwa dhabiti, wanafike kwamba ama wamekiri kwamba watakuwa wanaweza kuongeza mapato ya kaunti kupitia utalii. Kwako Rashid Abdalla.